Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kwamba GSM anaidhamini Yanga ambayo inashiriki katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara ya mpira wa miguu, lakini sasa anadhamini pia ligi yote kwa ujumla. Sasa hili tunalisemaje kuhusu kiushindani? Sasa niwaambie tu kwamba jana, no, leo siku ya Alhamisi, siku ya Jumatatu imekuja malalamiko kwa maandishi kutoka kwa wadau wakilieleza hilo. Sasa kwa sababu limeshaanza mchakato wa kushughulikiwa, kwa sisi tunapokea malalamiko au hoja kutoka kwa wadau, zimekuja kwa maandishi wakitaka kujua kama kitendo hicho hakitaathiri ushindani katika ligi kuu. Hoja ni hiyo tu. Je, kwa kufanya hivyo kutakuwa na ushindani? Je, Yanga inaweza ikanufaika zaidi kwa sababu mdhamini wao anadhamini na timu nyingine? Sasa hilo siwezi kulisemea kwa sasa kwa sababu tayari limekuja rasmi, tunalifanyia kazi na tutatoa tamko letu au majibu yetu baada ya kupitia na kujiridhisha kwa kuzingatia kanuni za ushindani na kama kweli linahusiana na ushindani ama la, alafu tutalieleza. Labda niwaambie tu kwamba watu, jambo hili hata nyie kupitia kwenu ni jambo la kawaida tu, sio jambo la kushtua. Ndio kazi zetu sisi tulivyo, ni kama mahakama. Mahakamani mtu anaweza akafungua kesi haina msingi, lakini huwezi ukamwambia au haina msingi, huwezi ukaamua kabla ya kuipitia. Kwa hiyo unafungua kesi, unashtaki, inapangiwa hakimu au jaji, inakuja tarehe ya kusikilizwa, baadaye wanaitupilia mbali au wanaamua kwamba uko sahihi kutokana na yale yaliyoko kule. Sasa nimeona hili la GSM labda pia limekuwa na ushabiki ule wa Simba na Yanga. Mimi binafsi sijauona, nimeona tu kwenye magazeti mlipiga picha watu wamesaini mkataba huo, mkataba kama upo unasemaje? Tulichoona ni picha tu, nadhani walikuwa wanakabidhiana hundi. Sasa kwa kupata hizi tutaomba taarifa fulani fulani kutoka kwenye vyombo husika na tutaangalia kama kitendo kile kinaathiri kwa namna yoyote ile ushindani. Na hii kwa FCC sio mara yetu ya kwanza, mmeeleza hapa kulikuwa na swala la Simba walipotaka kuunganisha yale makampuni yao, ile kampuni na kuiunda, walikuja FCC, utaratibu ukafuatwa, wakajieleza, baadaye ikatolewa maelekezo. Lakini zaidi ya hayo, sijui kama mnajua hata matangazo ya Azam kupata haki ya kutangaza ligi kuu ya Tanzania bara, kuna kampuni zilikuja FCC pia kupinga kwamba kwa nini atangaze Azam tukanini tu. Sasa wakileta malalamiko unayapokea, alafu unayafanyia kazi. Tumemaliza kuyashughulikia juzi, tutawajibu wale walalamikaji kwa mujibu wa matokeo tuliyoyaona, kama malalamiko yao yana msingi au hapana. Kwa hiyo walikuja Simba, wakaja kampuni nyingine ya TV kipinga Azam kupata hiyo haki, lakini pia sasa tumepata wengine wanaozungumzia habari ya GSM. Sasa huwezi kusema chochote mpaka ukake nyaraka ambazo ndo tumeziomba kutoka kuna kuhusika. Taratibu zitafuatwa na tutawajulisha matokeo yatatolewa kwa mujibu wa kile tutakachokiona. Ninachotaka kuambia watu tu wasiwe na mashaka kwamba hivi vitu ndo vilivyo. Mtu akiwa hajaridhika na kitu anakuja, lakini sisi tutaiangalia kitaalam na kuzingatia kanuni za kitaaluma kuone kama hizo hoja zilizotolewa ni za msingi au hapana, na nini kitu stahiki cha kuamua. Kwa hiyo hiyo tutasema. Ili la pili la mwekezaji.